Pete, naomba huyu mzee umzuru unavyoweza, ateseke, tia maumivu, ili huyo mwanaye kama atasikia habari kuwa baba yake anateseka, basi lazima arudi. Mtese huyu Black huyu.
Joka la kichawi.
Ina maana kiongozi umemkosa Kisamvu eh?
Ndiyo, lakini taarifa huko alipo lazima aipate, lazima atarudi kwa kasi sana. Sicho ambacho nimemfanya baba yake eh? Amejifanya eti ametoka nje ya Mpanda, mimi niende kumtafuta huko. Nani? Mimi? Mimi siende kumtafuta, lakini kwa barua ambayo nimemtumia message senti, atarudi haraka sana hapa.
Kiongozi wangu, hebu niambie barua gani hiyo ambayo wewe umemtumia?
Roboti ushaanza umbea eh? Udako eh?
No, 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 no.
Yaani nilipoenda nikaanza kumkosa yule nani Kisamvu, nikamkutana na baba yake njiani, nikamuuliza Kisamvu yuko wapi? Akaniambia yuko nje ya mipaka ya Mpanda, na kama unamtaka mfate huko eh? Nikasema mimi simfati, lakini nakutumia wewe ili nimpate yeye. Nilichomfanya Black eh? Nikamkatakata, nikampa adhabu kubwa sana, ili mwanawe huku alipo akisikia hizo habari atarudi, na ataporudi ndo atakutana na mzee hapa King mfalme.
Oh yes, safi kabisa kiongozi wangu. Hiyo imekaa vizuri sana kwa sababu mtoto mdogo hawezi kukusumbua wewe. Yaani utoke mpaka nje ya mipaka ambayo wewe unaishi. Kweli? Huyo atarudi mwenyewe. Hapo umepiga bingo. Niko pamoja na wewe kiongozi wangu.
Eti eh?
Sikudanganye kiongozi wangu.
Yaani kuna ishara mbaya, kuna ishara mbaya. Baba yangu yupo katika matatizo, na mimi hisia kama hizi huwa zikija, yani zinakuwaga za kweli kabisa. Siwezi kuendelea kubaki huku alafu baba yangu yupo kwenye matatizo, lazima nirudi. Na ukiangalia mwanawe mwenyewe ndo mimi eh? Ana mtoto mmoja tu kwenye maisha yake eh? Alafu mimi ndo nishindwe kumsaidia baba yangu kweli? Hapana, mimi siwezi kuendelea kubaki huko msituni kwenda kwa huyo mchawi sijui akanisaidie wakati baba yangu anateketea. Hapana, mimi lazima nirudi, lazima nirudi. Huyu mchawi nitakuja kuongea naye siku yoyote. Yala toba we.
Aha.
Yani huyu JM kaamua kunikomesha, yani baada ya kunifanya hivi amenikomesha. Mke wangu, mbona umechelewa kurudi nyumbani eh? Na unajua mumeo mgonjwa eh? Mimi baada ya kutoka huko ukasema ngoja nimsindikize huyu daktari, ulipoenda mazima, yani mpaka sasa hivi. We mama Kisamvu, wewe unamaanisha nini? Au ulitaka nife mimi humu ndani peke yangu, si ndio?
Aha.
Hapana mme wangu, hapana. Najua kabisa nyumbani huku kuna mgonjwa, mgonjwa mwenyewe ni mme wangu, ila baada ya kumsindikiza huyu daktari wa Mpanda hii, nikaamua nipitie kwenda kubadilisha mtindo wa nywele zangu. Vipi kwani sijapendeza mme wangu? Haujakaa vizuri eh?
Mama, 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 sijapendeza mme wangu? Hivi wewe mwanamke una matatizo gani? Muda huu unaenda kubadilisha nywele wakati mimi mumeo niko ndani humu na umwa, umeenda kuliweka hiyo minywele imekaa burungutu burungutu, Hivi una akili kweli wewe? Nakuuliza wewe, una akili? Toba, vifupa navyo vinagoka, vinaniuma kama vyote. Ila we mwanamke wewe.
Fanya yaishe. Lakini si useme nimependeza. Kwani ukibaki nalo rohoni litakuchoma, litakuua. Sema nimependeza.
Yaani nimechoka. Yaani toka muda ule natafuta njia ya kuondoka nyumbani, siioni. Nazunguka tu, nazunguka tu.
Wewe, yaani ukishaingia hapa, hapa huwezi kutoka mpaka siku ya tatu. Sawa?
We mzee, kwanza umekuja saa ngapi? Kwa sababu nimezunguka ninavyojua. Na hapa alikuwa hakuna mtu. Sasa ghafla unaanza kuniongelesha. Umekuja saa ngapi hapa?
Acha kuuliza maswali katika maeneo ya watu. Wewe hapa ni mgeni, haupaswi kuuliza maswali ya kipuuzi kama hayo.
Sawa, pengine labda kuna ratiba inayosema ukija hapa eneo hili hauwezi kutoka mpaka siku ya tatu. Lakini nyumbani kuna matatizo. Baba yangu amepata matatizo, kuna ishara mbaya imenijia. Hivyo inabidi nirudi haraka sana nikamsaidie baba yangu. Kwa hiyo kama unayo njia, unayo sehemu ya kwenda, basi unisaidie niende nikamsaidie baba yangu. Ana mtoto mmoja tu ambaye ndo mimi hapa.
Hiyo ndo ratiba. Yaani ukishafika hapa tu hauwezi kuondoka mpaka siku ya tatu. Niwe mimi uwe nani. Sawa eh?
Yaani da, yule ni baba yangu. Tatizo ni baba yangu. Yaani kama ungeweza kunisaidia mimi ningekushukuru sana. Kwani wewe ni nani hapa? Kwa sababu umetokeza tu.
Naomba unisaidie mzee wangu.
Wewe si ulikuwa mzee sio muda mrefu wewe. Naongea na mzee, ghafla umekuwa binti mzuri. Kivipi yani?
Hiyo sio kazi yako. Sema una shida gani mpaka umeingia kwenye eneo hili?
Naomba kuuliza, maana sifa zako nazisikia huko. Kwani wewe ndio ule mchawi wa eneo hili?
Ndiyo mimi. Ina maana wewe unaenda sehemu za watu, hata huyo mwenyeji haumjui. Ndiyo mimi. Sema shida yako haraka kwa sababu sina muda wa kupoteza.
Ni kweli nimekuja hapa na matatizo. Kwenye kijiji chetu cha Mpanda kuna hali ambayo sio shwari. Kuna joka la kichawi, kuna JM ambaye yeye ndo anamuongoza na amezamilia mabaya sana. Anatumia pete ya joka kumuongoza joka na kufanya kila kitu ambacho anakitaka. Yaani hiyo pete ndiyo kila kitu kwake, kwa sababu pete hiyo ni ya maajabu, akisema chochote yeye anapata. Kwa hiyo sisi kama sisi tumeshindwa jinsi gani ya kumzuia, hatuna nguvu hizo, na ndiyo maana tumekuja kukuomba wewe hapo, binti mchawi, si mzee mchawi, si binti mchawi, utusaidie. Wewe tayari ushakuwa mbibi tena eh?
Mume wangu umekuja tena. Mi nataka na leo nitafune hiyo.
Mume na kuitafuna nini? We mzee wewe.
Joka la kichawi.
Gadafmtaa, katuni za huzuni za kuchekesha za kufurahisha. Gadafmtaa.